Waambie tena.
Arise. Usiogope.
Amini.
Kwa majina naitwa Jane Atieno, Jane Oko Atieno, natokea Kenya.
Unatoka Kenya dada.
Natoka Kenya.
Yaani umekuja kwenye mkutano umeamua kutoka Kenya. Oh. Pigie Yesu makofi. Aha, karibu Jane.
Natoka Kenya, mkoa wa Nyanza, kaunti ya Siaya.
Ndio.
Mtume, mimi nashukuru sana.
Aha.
Kwanza nilijua hii madhabahu, niko na miaka 2 nikijua hii madhabahu.
Miaka 2 sasa.
Lakini nilijua hii madhabahu kama niko na deni
Uko na madeni.
karibu banki kama 10 walikuwa wananidai
Rudia tena, madeni benki kama 10.
kama 10, wote wananidai mtume.
Wote wanakudai wewe.
Kiti nilifanya kuna shamba nilipewa na babangu nikauza, ikaenda.
Ah. Ikaenda.
Deni ni nyingi.
Aha.
Nikauza ng'ombe nilikuwa nayo ikaenda. Ikabaki sasa ile biashara yangu pia ikaenda.
Nawe ikaenda.
Sasa ikabaki nyumba la kwangu.
Ndio. Ikabaki nyumba yako sasa.
Sasa boma langu hii ilikuwa inaenda sababu ya madeni.
Ndio.
Lakini kuna kufika mwezi wa sita, ilikuwa mwezi wa sita, ilikuwa Jumapili nakumbuka.
Ndio.
Ulikuwa na neno ya kusema kuvuta kesi.
Kufuta kesi.
Na hiyo siku ndio nilikuwa mtoto alikuwa anachezea remote akapata hii chaneli.
Mtoto tu alikuwa anachezea.
Mtoto alikuwa anachezea.
Ukaona TV.
Akaniita nje.
Ndio.
Akaniambia mama njoo. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia hebu tazama hii chaneli.
Ndio.
Huyo anasema kesi imeisha. Nikamwambia kesi gani imeisha? Akasema kesi la deni. Nikasema deni, wewe unajua deni? Deni ninayo. Mtume.
Aha.
Akaniambia mama, sikiza vile anasema.
Ndio.
Nikamwambia yeye anasema tu. Wacha huyu anaongea tu, anajua deni kweli.
Ukasema anaongea tu. Aha.
Mtume, nikatoka nje.
Aha.
Mtoto akaniita, mama, kaa ndani ukasikize neno la huyu anasema.
Ah.
Nikamwambia wewe sikiza tu. Nikatoka nje tena, nikarudi, akaniita akaniambia mama, unajua nini? Kesi yako itaisha leo.
Ndio.
Nikamwambia kesi ya gerezani ama ya deni? Akaniambia mama, kesi ya madeni.
Aha.
Mtume, hiyo siku nilikaa nikasikiza neno.
Ah.
Nikasikia wengine wanashuhudia hapa maneno ya vitu zimetoka kwao.
Ah.
Usiku wakasikia kombe ya familia, nikangoja usiku, nikanyanyua maji kombe ya familia.
Kwenye komboa familia. Aha.
Lakini mafuta sikujua ni mafuta aina gani. Nilinunua tu mafuta yangu ya kujipaka nyumbani.
Aha.
Kufika asubuhi, kuamuka, siku hiyo nililala. Yani, wacha nirudi kwa utaratibu. Nilinywa ile maji nikamwaga nyumbani, nikakunywa.
Ah. Ndio.
Lakini nilipoamuka saa 12 nilipata paka 9.
Kama paka
Paka 9 mlangoni.
9.
Paka 9.
Paka hizi paka za majumbani.
Manyumba, si kwangu iko sikuwa na paka, sio zangu.
Sio zako. 9 ziko mlangoni.
9 ziko mlangoni mtumwe.
Ah.
Nikasema, hii ni gani? Hey.
Ah.
Nikatokea mlango ya mbele.
Ndio.
Kuna mama huko le kwetu Mtanzania, nikaenda kwake. Naki nashukuru huyo mama alinisaidia.
Ah.
Nikakwake wakati nilifika kwake alifikiria pengine nimeenda maneno ya kukopa hiyo hali ya deni.
Akafikiri umeenda kukopa hela.
Akaniambia mama, tatizo gani? Nikamwambia kuna kitu imetokea kwangu. Akaniambia ni kitu gani? Nikamwambia nilikuwa nafuatia channel, unajua sikujua jina lako.
Ulikuwa
Nikamwambia anaitwa Mwame. Akaniambia oh, huyo ni Mwamposa. Mama, umeipata wapi hiyo chaneli?
Ah.
Nikamwambia mtoto alikuwa anachezea remote. Akaniambia nini imetokea? Nikamwambia nimekuta paka 9 mlangoni. Aliniambia mama, Piga magoti ukashukuru, umefunguliwa.
Aha.
Mtume, kuanzia siku hiyo ikumaliza wiki nilikuwa na deni. Watu wanasema ngati deni. Mtume, sikuwa nalala.
Aha.
Nilikuwa na hata kukula naweza pika asubuhi saa 11 nitakula jioni. Mtume.
Ndio.
Mtume, na kuombea Mungu akulinde na kuombea maisha marefu mtume. Tatizo la pili,
Madeni yalienda wapi sasa?
Madeni sasa ili madeni mume wangu akakuja, akawa anafanya Nairobi, akaniambia nimueleze utaratibu ya hiyo madeni yote.
Yote.
Nikamweleza, akaniambia mama, hii deni usipowacha itakuua. Kweli ilikuwa inaniua. Alilipa yenye deni, alienda kwenye benki, anatoka kwa hii benki anaenda kwa ingine, hii benki anaenda kwa ingine.
Deni alilipa zote.
Mtume,
Hapo mwanzoni alikuwa hawezi kulipa.
mwanzoni hakuwa anataka kusikia hiyo maneno la deni, sababu hiyo deni hata kuku tu sikununua nayo, sijui mahali hiyo pesa ilikuwa inaenda.
Hataki kusikia.
Mtume, nachukua, lakini nikifika nyumbani siku tatu naenda kukopa kwingine, sina deni mtume.
Ukujua tena kwa kwenda. Sasa hivi huna deni.
Saa hizi niko na deni machache tu iliyobakiwa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na wale paka walienda wapi?
Mapaka sasa nilirudi kupitia ule mama vile alinieleza, akaniambia mama, haya mapaka haitarudi.
Mama.
Nikamwambia kweli, akaniambia amini tu itarudi. Saa kesho Jumatatu nikanywa maji na mafuta. Kufika usiku wakati naenda kulala, ile paka ilikuwa mkubwa, ilikuja ikanitoa kitu hapa kwa tumbo.
Ika?
Ilinitoa kitu kwa tumbo hivi.
Unasikia kwenye usingizi?
Sio sijalala mtumwe, ndio naingia tu kwenye chumba, naingia kwa kitanda. Ile paka mkubwa ikatokea, ikatoa kitu kikubwa katika tumbo langu.
Ilitokea.
Mtume, tangu naona mtume mpaka alama ikabaki hapa, ikatoka ikaenda nayo.
Inatoaje? Ulikuwa unaona? Aha. Aha.
Tangu hiyo siku tatizo la tumbo lilikuwa nayo iliisha, deni ikaanza kuisha, nikakuwa na amani ndani ya moyo mpaka leo mtume.
Mpaka leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Chochote walichokuweka kwenye mwili wako kinatoka in Jesus name. Unayo furaha?
Nina furaha mtume.
Amen. Amen.
Unibariki.
Amen.
Nimekuja unibariki nikazae watoto mapacha, na nimekuja na picha ya mtoto wangu huyu.
Uwe na amani. Umebarikiwa. Weka mkono juu. Umefunguliwa na atukuzwe Mungu aliyekuponya. Mwakani majira kabla hayo utazaa watoto mapacha.